Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa nizaganarerangasa. O Mungu shota niwona kanderua. Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandesekwa.
Sikiliza binti mdogo, naomba watu mliowashikilia muachie, maana hawana makosa yoyote. Nenda kamwambie na huyo mchawi mwenzako kwamba mganga Mwanne ametoa onyo na kadai kwamba wale tuliowashikilia tuwaachie, la sivyo tutagombana.
Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganare.
Hivyo wewe mganga Mwanne, mbona unaingilia mambo yasiyo kuhusu? Hmm? Ya kwako yamekushinda eh? Umeanza kuingilia wengine sasa. Nafikiri unajua vizuri, unamjua mzee Kitwile, si ndio? Fanya yako, yasiyo kuhusu achana nayo.
Sawa, mimi sijaja kwa shari wala kwa ugomvi. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hilo ni onyo.
O Mungu shota niwona kanderua. Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandesekwa. Nakupeleke mayo kungwa misaraba ng'ombe narina ya imoni zagana.
Yeah. Wahuni only. Hii sio story ya movie, ni maisha mtaa. Alost imeniponza, utanilaumu bure, sio mimi, ni Arosto. Yeah, eh. Alost imeniponza, mtaa ukanifinya, nilianza mdogo safi, leo roho
Unakuona unaelekea wapi mwanangu?
Da. Wasikia nikupangilia hapa naelekea maskani, si unaelewa tena. Maanake nimetoka huku, nimevurugwa sana. Wasikia nikupange sasa, sawa? Mwambie sister yako hiyo misondo anaoleta sizo kabisa. Amenikuta huko njiani, ameniyeyukia yayu yayu mwanangu, mimi ile nashtuka hivi mwanangu, napiga vitu vyangu nashtuka. Namuona sister wako hapa anaanza kuniambia kwamba mimi nakushawishi kuvuta bangi.
Achana naye yule, mimi mwenyewe nimetoka kule home nimezingwana naye sunela. Ana yale mambo yake akishebendenga shebendenga sunela. Ah, nikasema vipi poa ngoja nitembee kwa rafiki yangu pale mwanangu. Tukapiga ngalata vitu vyetu tupunguze nini? Alosto mwanangu.
Sema nini? Ile haina shida sana. Kama vipi? Tuelekee maskani tukapige vitu vyetu, lakini hapa na kidogo.
Lazima tufanye maelekezo sunela. Ah. Ah, Keni.
Mwanangu, sema nini? Sema nini nafaa imeisha mwanangu.
Mbona feri mwanangu na wewe?
Twende tuje tupige huko kwa mbele ya safari.
Mwanangu na wewe ndugu yangu sema unaweka jau.
Kuwashika sasa mwenyewe hapo testi.
Pumua kwa sababu kushuka sio chaguo. Mtani shule, walimu ni maumivu, kila siku somo jipya, jina lake ni kusurvive. Nimechoka kubeba lawama za mfumo, nimechoka kuwa kosa la watu wasio na njaa. Sisi ni wahuni, lakini bado tuna mioyo, tuna ndoto
Oh, imegoma mwanangu.
Oa tujichenge twende tukapige mbele ya safari, au unaona vipi?
zilizojeruhiwa, Kama ningezaliwa juu ningekuwa tofauti, lakini nimezaliwa chini, sasa napigana na giza. Yeah, I lost imeniponza, utanilaumu bure, sio mimi, ni Arosto. Hii ni freestyle ya mtaa, ya wahuni waliopuzu, ya waliochoka kula lawama za dunia.
Mauni only. Yeah.
Vizuri sana, vizuri mno jamani. Hii siku ndo siku niliyokuwa nimeisubiria kwa hamu ifike, na imefika kweli. Sasa bwana, huyu mtu nataka tumustiri, na baada ya kumstiri hapa atakaa baada ya siku 3. Hiyo siku ya 3 ndipo atakapofufuka, na akifufuka atakuwa ni kiumbe moja hatari sana, na huyo ndiye tutakayemtumia katika kazi zetu, na imani tutakuwa hatushikiki na hatukamatiki, kwa sababu huyo kiumbe atatuongezea nguvu maradufu. Nadhani tunaelewana, si ati? Na huyu sasa naomba tumsitiri haraka. Baada ya hapo kila mmoja atawanyike akajiandae kwa majukumu yake. Jamani, uchawi raha. Nafurahi sana, kazi tumechapa vizuri mno. Uchawi ni raha, asikwambie moto. Vizuri mno. Sasa bwana, naomba nizungumze kitu kimoja. Make huyu mwenzetu amekuwa akituchenga chenga sana. Semeni, mimi kitu nachokiona tunataka na utuletee kafara. Make siku zimekuwa nyingi unatupiga kona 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 kona, lakini wewe wenzako unapenda kutafuna. Moko nipe maini, moko nipe firigisi, mara kipakatio ninakupaga siku nyingi, lakini wewe wa kwako ni mgumu. Kwa nini unatukera? Na tunakuelekea tutagombana. Hii vita tutaimaliza wenyewe, si eti? Eti?
Ndio mkuu.
Anatunyima kwa nini yeye? Ndugu zake ni watamu kuliko wetu. Nilimtoa mke wangu, nikatoa ndugu zangu niliowapenda hadi marafiki, nimebaki mwenyewe na katoto kangu haka. Mmeona sasa yeye kwa nini abanie? Inaniuma, inaniuma sana, hasira inanishika jichoni, nataka kulia. Ala, hiyo ni chuki, hizi ni kutuchukiza. Sasa bwana, naomba uzingatie, tunarudi kwako Mariamu. Uliniahidi utaniletea mlinzi wa misukule, maana misukule zinakuwa zikitoroka hazitulii. Ulisema jioni utaleta, na jioni ndo hiyo inarejea. Naomba mama, niletee mlinzi, sina mlinzi wa misukule yangu. Sawa Mariamu?
Mnaweza mkaondoka nyinyi, lakini zingatia kafara yetu wewe, tusije tukakosana. Nyinyi nendeni, majukumu mengine tutawasiliana, sawa? Sasa binti yangu, nadhani humo ndani misukule hawajala, unaweza ukaenda ndani sasa ukawaandalie kachakula, pumba, unga kidogo na maji, usizidishe. Unakuwa unaweka maji mengi, hawanenepi, wanakosa nguvu za kulima, sawa? Fanya hivyo. Baada ya hilo, nadhani mengine yatafata. Nadhani yangu ni hayo. Ya.
Ndio hivyo mdogo wangu. Si unajua tena pale nyumbani sasa hivi niko mpweke, yani kutoka ulivyoondoka nyumbani pamepoa.
Kweli dada, na uko peke yako huko najua.
Ila sasa hivi nakuona mambo sio mabaya. Mama anakutunza, naona anakujali sana.
Sana dada, tena sana. Alafu kingine namshukuru sana mama. Maana nikokuwa nimefikia.
Ah, mdogo wangu kwa umefikia pabaya sana. Maana ulivyokuwa ushakuwa, ulikuwa ushakuwa hivi kama kinjiti.
Wewe acha.
Na wakati we mama alikurithisha unene. Sasa hivi naona mambo sio mabaya. Alafu katumbo naona kanazidi kuongezeka mdogo wangu.
Naona umekuja kumuona mdogo wako.
Rozi yani ninavyozidi kumuona. Mama nashukuru sana. Yaani sina cha kusema kingine zaidi ya kukushukuru. Maana ninavyomuona kwa jinsi alivyokuwa na hivi alivyo hapa sasa. Mama nakukubali, we noma.
Hivi karibuni nitampa ruksa ya kurudi nyumbani. Sawa eh? Lakini bado kuna vitu tunavimalizia. Nikishavimaliza nitakutafuta uje kumchukua.
Haina shida mama. Basi mama, mimi niwaage. Nikuache na mdogo wangu hapa. Japokuwa nimemisi, natamani hata leo ningeondoka naye. Ila ngoja akae amalizie dozi zake kwanza hapa.
Basi sawa, karibu.
Asante mama, haina shida. Love mdogo wangu.
Bye dada. Haya, bye.
Ah, dada yako anakupenda sana. Basi twende ukaandae chakula.
Tumekutana hapa maana nilikuwa nakuja huko nyumbani kwako. Baba akasema hivi, yule binti tuliomshikilia tumwachilie, hana shida. Aondoke tu.
Haina shida.
Ada Maria, ngoja mimi nirudi.
Aya, msalimie baba.
Sister, samani. Mtu unayemtafuta yuko kwenye hatari kubwa sana. Tena hatari kubwa sana. Wa kumfanya awe huru ni wewe kwa jitihada zako mwenyewe.
Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa nizaganarerangasa. O Mungu shota niwona kanderua. Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandesekwa. Nakupere
Semeni, mimi nimekuita hapa kwa sababu moja, maana nachokiona tayari kuna vita imeshaanza kuchipuka chipuka. Wazo langu sasa, nilitaka Mwaine tujiandae kwa ajili ya mashambulizi, maana natuchokonoa kwenye kazi zetu. Wewe ulikuwa unaonaje, Semeni?
Ni sawa mkuu. Lakini nilikuwa na ombi.
Kwa na ombi?
Ombi langu tuongeze msukule mkuu.
Tuongeze msukule?
Ndio, kuna kijana namsumbua sana mdogo wangu.
Ndio.
Nilikuwa nimebakiza kidogo sana ili niweze kumtoa. Jana nimemkuta anamshawishi kuvuta bangi.
Kamshawishi tena, kafara ichelewe. Sasa kama natuchokonoa na huyo kijana ni wa kuua tu. Mimi nadhani ni swala zuri, tena zuri mno. Semeni na kupendea kitu kimoja. Mama, una maono, unaona mbali sana. Sasa kama anatucheleweshea kafara, tumure yeye au tumgeuze msukule? Mimi naona tumfanye msukule au anatulimia hata majarubuni. Maana mimi nimeshaumia sana, nimeumia mno kwa sababu kwanza katucheleweshea, cha pili anatuingilia kwenye mambo yetu. Tukiachana na Mwaine, hili nalo tutalifanyia kazi. Naomba twende tukakusanye nguvu, tujiandae vizuri ili tuje tukabiliane na hao watu.
Fireface, Fireface, kazi tuliyokupa imekushinda.
Hapana Malkia, ndio nipo kwenye uchunguzi. Hivi punde nitamfahamu huyo mtu na hazina nitaipata, takuja nayo.
Tulikupa siku mbili tu, siku mbili tu, siku saba na siku saba na naomba moja, naomba moja, naomba moja.
Malkia, hapana. Nipe nafasi ya mwisho. Hii kazi ni ngumu sana, inahitaji muda na muda sio mrefu. Hazina hii naenda kuipata na nitakuja nayo. Tafadhali.
Hapana Fayafesi, hapana Fayafesi, hapana.
Sawa Malkia, nimekuelewa. Nakuja.
Wewe nilikuonya kutaka kunisikia. Sasa leo ngoja nikuonyeshe. Ulifikiri utanikimbia? Ngoja nione kama mganga wako atakusaidia.
Nakupeleke baba okungwakaloba